Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kuona bwana mapenzi ya motomoto kati ya Posh Queen pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. So CARRYMASTORY na yeye bwana ikabidi aje posti hii video kwenye page yake ya Instagram na kutia neno, kitu ambacho watu wengi sana kimeweza kuwavutia kwenye hii video ni jinsi ambavyo Harmonize anaonekana anampenda kweli mwanamke wake, lakini pia jinsi ambavyo Posh Queen anaonekana hamchuni pesa Harmonize. Yaani watu wanasema kwamba Posh Queen alivyo simple, hajanunuliwa magari, nywele anasukwa tende twende kilioni. Yaani ni mtu ambaye anaonekana yuko na mapenzi ya dhati na hajafata pesa kama ambavyo watu wengi walitarajia kuwa Posh kwa vile ana sifa fulani fulani, mara sijui nini nini, yeye kwenye interview zake anakuwa anasema anataka mwanaume mwenye pesa. Kwa hivyo watu wengi wakahisi kabisa kwamba Posh Queen pia kaenda kwa Harmonize kwa sababu ya pesa, kitu ambacho Posh Queen ameprove wrong kwamba bwana yeye anampenda Harmonize. Watu wengine wanasema inawezekana anamvutia timing, lakini kuna wengine ambao wanasema Posh Queen yeye karizika kwa sababu mtoto wake analipiwa ada kubwa tu, anasoma kwenye shule kubwa tu. Kwa hivyo zile pesa ambazo Posh alikuwa anatakiwa kumlipia ada mtoto, Harmonize akizilipa, maana yake zile pesa yeye anafanyia kazi nyingine. Kwa hiyo ndio maana ametulia. Watu wanaweka mawazo tofauti tofauti. CARRYMASTORY amekuja na kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema Harmonize ana vipaji vingi sana, raha kumsuka mpenzi wako, ila mbona kama bado anajifunza. Yani Lena anasema kwamba hawezi kunyosha vizuri. Yakaja akasema Mungu nisaidie nipate hela wa kunifumua tu sina. Sasa sisi mayatima wa mapenzi sijui tukimbilia wapi. Kiukweli hata kama ni maisha ya mtandaoni nimepata wivu aisee. Yakaja kwamba mume wangu nikimwambia kesho jioni unanifumua nywele aisee, atatangaza ugonjwa. Yakaja akasema pia kwamba anapata anapata lata. Ndo nini hii jamani? Kwa sababu kwamba ndo nini hiyo kupata lata? Yakaja akasema pia kwamba nikichaga kabisa anapata lata. Yakaja akasema sema Makonde bwana anaonekana anajua sana kuteka hisia za madem. Kwa sababu kwamba Makonde huyo kaenda jando mzee. Kwa sababu kwamba sasa ako romantiki sana tu, ako romantiki sana. Sema naye ana muhaho. Yakaja akasema yani tena anajua haswa kuteka. Kwa sababu kwamba ila wa Makonde wanajua kupenda wakifuatiwa na Wachaga. Hayo yakaja akasema pia kwamba Wachaga wapi Wachaga wa wapi unawaongelea dada. Yakaja akasema watu wengi waliokwenda jando wana utofauti sana. Yakaja akasema anajua kupenda ila tu ukiwa naye ni kama umekalia kutikavu. Yakaja akasema pia kwamba ambao tukisogeza kichwa tu wanasema vinanuka, tujuane hapa. Yakaja akasema Mungu anakuona wewe. Kwa sababu kwamba tatizo la kusukwa unakaa na nywele muda mrefu bila kuoga kichwani. Pole mai wangu dia. Yakaja akasema lazima waseme eti mtu akisukwa haushi nywele mpaka afumue. Hivi joto lote hilo na mijasho kwa nini usinuke? Mimi nisipoosha nywele hata wiki moja tu najisikia vibaya sana. Ziwe rasta au chochote lazima nioshe kila wiki, kila baada ya siku mbili au tatu. Yakaja akasema mimi rasta hata ziwe ndefu vipi lazima nizioshe. Yakaja akasema kwamba osha nywele msichana, usiwe unanuka kwa mpenzi wako. Kwa sababu kwamba hapana, hawezi suka hivi na kataa. Yakaja akasema kuna mtu kasuka huko sahihi kabisa mai wangu, ndio maana vidole havitulii. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata ukitazama kwa makini ni ujanja ujanja tu wa kutengeneza video. Kwa sababu kwamba ni kweli ukishika ushikaji wa, kwamba ni kweli ushikaji wa nywele tu unajua hajasuka yeye. Kwa sababu kwamba nywele imeshikwa kaa katani. Pia akaja akasema ni sahihi kabisa, ukiangalia vidole ukiangalia kwenye video alichosuka na alipomaliza ni mikono miwili tofauti. Kwa sababu kwamba wanaojua kusuka tumegundua muda tu, yani kwanza kasuka huyo msusi alafu akakata kwamba alafu akakata mstari wa nywele wa pili, ndo Harmonize akaomba arekodiwe. Baada ya kufika kati akafumua akaendelea msusi. Alafu Harmonize akaomba ajifanye anakata mstari huku anarekodiwa. Mwisho wa picha akamalizia msusi, Harmonize akaomba amalizie mkia. Anasema nywele tofauti kabisa ise. Mimi akaja sasa kwamba mimi ndo nimesuka. Huyu akaja akasema kwamba umemaliza yote, yani nakuunga mkono 100%. Kwa sababu kwamba Harmonize ndiyo ndoto ya kila mwanamke hapa duniani. Huyu akaja akasema hujakosea ise, kwa sababu kwamba sana tu. Kwa sababu kwamba kwa muda wa miezi 3 baada ya hapo haitajiki tena. Kwamba bwana Harmonize ni anapenda miezi 3 tu, baada ya pale ndo hivyo anakuwa haitajiki tena. Anakuwa ni mwanaume wa hovyo. Kwa sababu kwamba kamera za TBC zilitudanganya, kumbe wazuri bwana. Kwa sababu kwamba huo umeshindikana. Huyu akasema pia kwamba yatima wa mapenzi hatuna pa kukimbilia, kila sehemu kuna ulinzi. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu niache, nina kichomi mie. Sasa kwa nini ulinzi? Huyu akasema kwamba ukute Harmonize ni Masai, maana sisi wa Masai kwa kusuka ni wa moto kweli kweli. Yakaja akasema siku nipate wa hivi nitaenda Kariakoo kulia kwanza. Huyu akaja akasema pia kwamba Wambea mnateseka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba vina muda basi, vina muda. Huyu akaja akasema kwamba hiki kipaji ningepewa mimi na kidem jamani. Anasema kwamba wamempa Makonde du. Huyu akaja akasema pia kwamba si ndio jamani, ningelikuwa na nywele mpaka basi. Yakaja sasa kwamba Harmonize anajua mapenzi nyie, kusukwa na mume wako mbona raha. Yakaja akasema amekuwa mume wake, hizi ndoa za mitandaoni za midomoni jamani, punguzeni ndoa, sio rahisi dada. Yakaja akasema pia kwamba bro, inabidi ukaungane na wale wa Kongo pale Mwenge. Yakaja sasa kwamba unazisahau vipi saruni za Kariakoo za Wamasai.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.